Imamu wetu hapa kwa niaba ya maimamu ameongea. Bishop wetu hapa kwa niaba ya kanisa ameongea. Wote viongozi waliopata nafasi ya kuongea wameongea. Nataka niseme hivi, maagano ni jambo la muhimu sana. Na mimi nataka nimwambie naibu wa rais, tunapoagana na wewe leo hapa, mimi nakuamini ya kwamba hautabadilika. Maana ukibadilika mwenzako wamuona. Kama kuna mtu ambaye amekuwa confused katika hii nchi, kila mtu wamjua sasa. Kisa ni nini? Betrayal. Kwa hivyo si kitu cha kuchezea. Unapofanya maagano na mwenzako, na hata sisi wengine tunaoamini, unapoweka nadhiri, unapofanya maagano na Mungu, ukienda kinyume utayakuta. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumeteseka sisi kama wapwani wa Kilifi. Tumefuata mtu sisi, malipo yake tumeyaona. Na cha zaidi ni kwamba tumefuata yule mtu blindly. Tusijue kwamba yule mtu ni tapeli wa kisiasa, ni mwizi wa akili za watu wa pwani. Tukamfuata, sijui kama alikuwa na ndunguri ama ni ndonga, sielewi. Manake kama ni kumfuata vile alivyosema Juneti, sisi tulikuwa hapo, tulifuata kama vile. Juneti alitupa jina zuri sana kule bungeni, na ukitafakari hivyo ndivyo tulivyokuwa. Akasema yote yanostahili kuambiwa mtu. Hatukujua zilikuwa ni porojo na kwamba anajitafutia yeye mwenyewe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hivi sasa sisi tumeanza safari ya kisiasa, na nyinyi mnanijua mimi tayari nilikuwa nimesema havitakuwa na hawa wenzangu hawa wabunge wa Pwani. Tukasema safari hii ni lazima tuwe na chama cha Pwani, na tukashikana sisi wote hawa wabunge. Cha kusikitisha na cha kuvunja moyo ni kwamba katika harakati zetu ndani yetu sisi wenyewe, kwa watu wasiopenda wa Kilifi, wakasponsor vijana, wakaenda wakaweka petition huko, tukaanza kusumbuliwa mpaka mambo yakaenda venye yalienda. Lakini nataka niwaambie, kila jambo hutendeka kwa mema. Wakati kama umeona kinyonga anatembea polepole, ukikasirika, ukimpiga teke, hukumuumiza, umemsongeza mbele. Kwa hivyo kama walikuwa wanafikiri wametutatiza, wametusongeza mbele kwa William Ruto huyu. Tunaelewana? Bishop akasema tutafanya mikataba. Na nataka niseme, naibu wa rais, hawa watu wakisema wanakujua, wanakujua kwa utu wako. Na sisi tumetafuta mtu ambaye tutakaa naye pamoja, tuanze kusema nyumba hii twaijenga pamoja, na tukubaliane kwa pamoja. Tuangalie ni wapi kutazungumzwa mkorosho wa Kilifi, mnazi wa Kilifi, biashara za Kilifi, utalii wa Kilifi, ukosefu wa maji wa Kilifi, watoto wetu watasoma vipi Kilifi, na tutaishi vipi katika maisha ya amani ndani ya Kilifi. Tumeyakosa kwa muda wa miaka 9. Hakuna aliyazungumzia hayo. Ukikata kona chungwa, ukikata hivi chungwa, ukikata chungwa kwenda, yaani hata ni kititi kicho. Lakini Mungu naye si mchovu, ametuona, ametuangazia. Nataka nikwambie naibu wa rais na viongozi wote mlioko hapa, chungwa latajwa tena hapa, latajwa tena chungwa hapa. Yale ya Msambweni, wa Excellency, watu wasiachukulie mchezo. Kama alikuwa akisema tupeleka Kanani akafanya mchezo, na Misri haturudi.
Na Kanani twafika si muda mrefu. Maanake yeye alituambia katika mto Jordan kuna mamba, lakini kwa sababu mamba hakioni kihori, kihori hakionekani na mamba, akajitia yeye na watu wake wakaruka ng'ambo ya pili, wako Kanani wana maziwa na asali, si antu hata huku twamumunya mate. Ndivyo ama sivyo? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii Kilifi hii watu ndio sisi hapa, na wengine wale ambao hawakuweza kupata fursa ya kuja. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikwambie wewe ulitaka viongozi hapa, lakini hapa kuna zaidi ya watu 1500 na ulisema wakuje hapa viongozi 100 100 kwa kila sub county. Unaona maneno? Kwa sababu watu wana imani na wewe. Waswahili wanasema kipya kinyemi, ingawa kidonda. Ninapokwangurwa hapa saa hizi naweza kuifyonza damu, lakini kikaa nacho siku mbili tatu kitakuwa chatoka usaha utaramba. Kwa hivyo sasa kipya hichi hapa cha usaha Raila Odinga hatuwezi kumnyonya tena. Twaelewana? Ashatuteza shere, ankwenda kwenye handshake, yeye mwenyewe pia hivi sasa yamtatiza kwenye mahesabu katika succession game ya Uhuru Kenyatta hayumo. Si kitambo atalia, manake yule ana tabu, yule my party leader yule wa zamani, akishashika jambo yule huwa yuwajifanya sana. 2010 Ruto akamwambia ngoja kwanza na hii katiba, akajifanya hashikiki. Oh, katiba yes na no. Ruto akasema basi mimi na kanisa kwa upande huu na misikiti na maimamu upande huu. Ya akajifanya oh, katiba, akafikiri atapata yeye. Iwavionea wapi? Ba TV. Ndivyo ama sivyo? Na hivi sasa na hii BBI ankuwa hana ajenda nchi hii, madaktari can wait, walimu can wait, hiyo ndo kazi yake, lakini BBI kwanza ishughulikiwe, sivyo? Nataka nimpe onyo na mapema ya kwamba waweza yuwafanya vyote hivi kisha utaviona kwa Viusasa. Tuelewana? Ataviona kwa Viusasa, na hivi sasa ina jipia kidogo imeshuka, sijui kama atastahimili ule mhemko. Tuelewana eh? Kwa hivyo yeye hivi sasa asukume atakavyosukuma, lakini aangalie nafsi yake. Hawa wachungaji wana nyimbo huwa wanaimba, linda linda roho yako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda linda roho yako. Ailinde nafsi yake, mazito haya. Uhuru Kenyatta akija akimruka atapata tabu na nafsi, lakini kwa hivyo vyote anavyovisukuma visukume, lakini akumbuke wimbo wa kidogo wa Kikristo unaosema linda linda roho yako. Tuelewana eh? Manoki mizafudu. Tunaelewana? Juzi mimi nilimuona pale yuwasema ameenda naye kuingia kanisani ili aongee na wachungaji, lakini laini kama si yako utapata tabu. Alipoingia wachungaji wale wanahubiri yanshika Bible upside down, lakini time yake ilipofika akawa na plead na the clergy ya kwamba yeye ati anawafundisha hawa kwamba BBI ni nzuri.